Mwana Yanga, mchezo umeweza kutamatika. Marejeo ya video, view assistance referee inaonekana mmebebwa. Goli imefungwa ila mwamuzi ameweza kuweka offside. Hii imekaje?
Unaposema tumebebwa una maana gani?
Goli lilikuwa goli halali ila refa ameweka offside.
Ina maana marefa hawakuwepo uwanjani?
Una maana gani kusema hivyo?
Kwa sababu marefa wapo uwanjani. Sawa bwana. Kuna marefa, kuna malinesman, wote walikuwepo uwanjani. Sheria 17 za mchezo. Sawa? Sheria 17 za mchezo. Moja yapo ya mchezo ya sheria 17 ni offside. Offside. Umenielewa eh?
Moja kati ya kitu ambacho wana Simba walikuwa hawajalizika ni waamuzi wa mchezo. Mchezo umetamatika, bado malalamiko yanaendelea.
Nisikilize vizuri. Simba walikuja na matokeo. Yanga sisi tumekuja kucheza mpira. Umenielewa eh? Simba Yanga tuliwaachia Simba wacheze mpira. Yanga tuliwaachia Simba wacheze mpira. Lakini uwezo wa kukontrol mpira hawakuwa nao. Walikuwa wana uwezo wa kuangalia tu kwamba nani tumkabe nani, wakaacha kucheza mpira. Yanga tumerelax kwa sababu tunajua mpira.
Umeridhika na matokeo ya hivi leo?
Matokeo ya leo mimi nimeridhika, lakini sikuridhika. Nimeridhika kwa sababu ningemfunga Simba, ningeridhika. Lakini kwa sababu sijamfunga Simba, ndio maana mimi matokeo ya leo nasema sijaridhika. Tumecheza mpira vizuri. Simba wao waliokuja wamekuja na mambo ya kuloga, mara uchawi na nini. Kisaikolojia Simba wamejengeka na zile kanuni za kusema kwamba Yanga ni wachawi, wakasahau kucheza mpira. Umenielewa? Yanga tulicheza mpira kwa sababu tunajua mpira. Ndio maana tuliweza kucheza mpira ambao wa staili wa kisasa kiasi ambacho cha kuwashosha nani wachezaji wa Simba. Umeelewa bwana?
Pengine umeridhika na maamuzi ya waamuzi?
Maamuzi ya waamuzi nimeridhika nayo kwa sababu wamechezesha mpira vizuri na wote tumeuona, lakini kwa sababu hawa wenzetu wao wamezoea kwamba wangeweza kupata goli au mchezo wangeweza kuumudu mpaka mwisho, wameshindwa kudhibiti mchezo. Yanga ndio timu bora Tanzania hii.
Bana, umeona kiwango cha Simba, wamecheza na nyinyi wamekuwa bora muda wote, wakati mechi zilizopita ilikuwa kipindi cha kwanza wanacheza vizuri, kipindi cha pili wanacheza vibaya. Bana, kiwango cha Simba unakizungumziaje siku ya leo?
Simba naweza nikasema kisoka, mimi shabiki wa Yanga, lakini kisoka Simba wamebadilika kidogo, sawa? Wamebadilika kwa sababu gani? Wanajua kabisa wanakuja kucheza na timu bora, wanajua wanakuja kucheza na timu yenye uwezo, ndio maana wakaja kwa nguvu zote, lakini tumewaonyesha kwamba Yanga ni timu bora kuliko timu nyingine yoyote. Laiti kama Simba ingekuwa bora wangeshinda. Yanga ni timu bora kuliko timu yoyote, na tunawaahidi mechi ijayo Simba waje walale uwanjani, wasilale uwanjani, tunawaweka.
Kutokana na matokeo haya bado wewe unabakia kileleni mwa msimamo so far. Mwana Simba yupo anakufukuza. Unazungumzia mzunguko wa pili ambao utakuja kumfunga mechi za hivi karibuni.
Yaani Simba, nataka nikwambie mwandishi wa habari, Simba leo ndio mechi yake ya mwanzo na ya mwisho kupata pointi moja. Zote zitakazofika ni anafungwa.
Bana, umezidiwa kwenye mchezo wa leo asilimia kama 60.
Kuzidiwa kwa mchezo, sisi tulikuwa tunacheza mpira wa kurelax, hatuna wasiwasi na matokeo.
Mlikuwa hamna umuhimu wa pointi tatu.
Umuhimu wa pointi tatu sisi hatuna, kwa sababu sisi tuko kileleni mzee, hatuna shida. Simba ndio na matatizo, Simba ndio na donda ndugu. Sisi hatuna donda ndugu, sisi tuko mbele kwa mbele.
Mlikuwa mwazi kwamba yule ni mtani wako wa jadi?
Sisi tulikuwa tunawaza kama yule mtani wetu wa jadi, lakini tumemzoea yule ni demu wetu. Demu ukimzoea unampiga denda wakati wote unaotaka.
Simba demu wenu.
Simba ni demu wetu, tunampiga denda wakati wote unaotaka. Ukiweka hivi unapiga kushoto, unapiga kulia, unapiga katikati, ni demu wetu.
Leo huoni kwamba akakupiga wewe denda?
Hajanipiga denda, kanifunga mimi. Yeye katoka jasho, mimi sijatoka jasho. Yeye katoka jasho, mimi sijatoka jasho. Na ninasema kitu kimoja kwamba Simba Wakicheza mchezo huu wa kukamia kama walivyokamia leo kuifunga Yanga, watapotea. Huku mbele tunakokwenda sasa hivi sisi ni mbele kwa mbele, nyuma daima mwiko.
Mbona kama mlikuwa mnaomba maji uwanjani?
Hakuna aliomba maji. Hakuna aliomba maji. Aliomba maji ni Simba peke yake. Tumetoboka nini? Sisi hatujatoboka kitu bwana. Hakuna aliomba maji shehe pale. Sisi tumecheza mpira. Mpira umechezwa mwenyewe umeona. Umeelewa? Haya ni mambo tu. Hiyo si picha. Hiyo si picha. Hiyo picha. Umeona bwana? Sisi tumecheza mpira. Simba amekuja na povu mdomoni. Sisi hatuja na povu mdomoni. Tumekuja kucheza mpira kuhakikisha kwamba sisi ndio mabingwa, sisi ndio machampioni. Ndio maana tunacheza mpira. Umeelewa?
Wana Simba wanasema sababu ni Pacome hayupo ndio maana leo imetokea vile.
Pacome na yule mchezaji mwingine wetu Mzize, wale tumewapumzisha kwa shughuli maalum kwa sababu mechi bado ziko nyingi sana. Hatukutaka kuendelea kuwacheza kwa sababu Yanga kuna wachezaji ambao wana uwezo. Toa kitu ingiza kitu. Toa boksi ingiza boksi. Sawa eh? Kwa hiyo sisi Yanga tuna wasiwasi. Tunaweza tukapumzisha wachezaji wote waliocheza leo na tukaweka wachezaji walikuwa nje waingie. Moto unawaka vile vile. Na Simba
Iko kikosi ambacho kilikuwa kinamfunga Simba mara kwa mara mpaka kufika mara 6. Ni mmoja wa wachezaji ambao wapo pale ambao leo wamecheza, ambao unasema wewe una season yako ya kikosi, yani kwamba akitoka huyu ni kama huyu aliyotoka ndo kama aliyoingia. Lakini siku ya leo bana imeshindikana. Leo umepelekewa moto sana.
Mwandishi wa habari, nikwambie kitu kama nilivyosema toka mwanzo kwamba Simba wamekuja mechi hiyo kwanza, moja kwa kukamia, mbili wamekuja kwa kuona kwamba leo watashinda. Sisi tumecheza mpira, tumewaonyesha, tuliwacha wao wacheze mpira na sisi tuendelee na shughuli zetu. Wameyaona matokeo, wametoka uwanjani, washabiki wao vichwa vinawauma. Tunawasubiri mechi ijayo, raundi ijayo tunawasubiri.
Shukrani, shukrani.